بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulimalizia kabisa katika juma lililopita kuvizungumzia vita vya Uhud, na tukaahidi kuwa insha Allah taala katika kikao kinachofuata ambacho ni cha leo tumalizia na kuzungumzia mafunzo makubwa anayoyapata Muislamu katika yale yaliyotokea katika vita vya Uhud. Kuna hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala kukadiria yale yaliyotokea katika vita vya Uhud ambayo yote tayari mmeyafahamu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake adhimu Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad ametaja mazingatio mengi, ibara ambayo Muislamu aweza kuzingatia na kuyapata katika vita vya Uhud. Tataja baadhi yake. Na Ibn Qayyim rahimahullah kitabu chake hiki Zadul Ma'ad ambacho amezungumza ndani yake mengi ya sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kataja faida nyingi sana. Kwa ufupi kamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na sera yake na mengineo. Kitabu hiki la kushangaza ni kuwa sasa hivi chachapishwa katika mujallad 5 takriban, 5 volumes. Aliandika akiwa njiani aelekea haji, katika safari yake ya kwenda haji juu ya ngamia, kila anapotulia alikuwa akiandika mpaka akakimaliza kitabu kizima. Yataka utasawar, hana maktaba, hana mahali popote pa kurejelea, ni kichwa kile. Kwa ukisoma Zadul Maad wakati uisoma, na sijui kuna wengine tutakufa hapa bila kukisoma hicho kitabu. Tuna ule uvivu wa mujallad 5, nitazianzia wapi nizimalizie wapi, na kusudia wanafunzi. Lakini wakati wasoma, kila unachokiona kimeandikwa pale ndani kimetoka kwa kichwa cha mtu. Siku alikuwa na vitabu yuangalia iwakopi. Ikiwa umeona hadithi pale ndani, ujue zile hadithi ameziandika kwa hifadhi yake, na akizungumzia masuala mbalimbali ya kielimu ayazungumzia kutoka katika nafsi yake mwenyewe, andika tena akiwa safarini. Na ameandika Ibn Qayyim vitabu kadhaa akiwa safarini. Risalatu Tabukiyya imeitwa Risalatu Tabukiyya kwa sababu alipofika Tabuk akiwa njiani ameiandika hii risala. Kwa ameandika vitabu vingi akiwa njiani, rahmatullahi ta'ala alayhi. Ndani ya hiki kitabu ametaja baadhi ya mazingatio makubwa yanayopatikana katika vita vya Uhud. La kwanza ambalo ndilo muhimu zaidi na ndio nitaanzia nalo, taarifuhum su'a aqibati al-ma'siyah wal-fashal wat-tanazu' wa anna alladhi asabahum inma huwa bishu'mi dhalika. Taarifuhum su'a aqibati al-ma'siyah, Mafunzo ya kwanza kabisa yanayopatikana katika vita vya Uhud ni kuwajulisha waumini mwisho mbaya wa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho yao. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hayo katika kitabu chake katika suratu Al Imran. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura ametaja yanayofungamana na vita vya Uhud, akawakumbusha waumini na kuwaambia hivi: walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhnihi, ay walaqad anjazakum Allahu ma wa'adakum bihi min an-nasri ala a'daikum yawma Uhud. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametekeleza na kuwapa ahadi yake aliyowaahidi ya kuwanusuru juu ya maadui zenu siku ya vita vya Uhud. Ittahussunahum biidhnihi, ay hina kuntum taqtulunahum qatlan shadidan biidhnihi ta'ala, wakati mlipokuwa mkiwaua sana kwa idhni yake Allah. Sababu mwanzo wa vile vita vya Uhud nyote mafahamu namna gani masahaba walikuwa wakiwaua kufaru Quraish, wale waliokuwa wakishika ile bendera katika Bani Abdiddar waliuliwa wote, mmoja baada ya mwingine, kila anayeshika bendera auawa, mpaka ile bendera ikawa moto ya washirikina, wakaitupa chini, sababu wakaona kila anayeshika ile bendera iwafa. Kwa ikawa ile nusra tayari Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, lakini kisha akawaambia hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amri wa'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, ay hatta idha jabuntum wa dha'uftum 'an athabati 'ala ma amarakum bihi ar-rasul, mpaka mlipofanya uoga mkadhoofika mkashindwa kubakia imara kwa amri aliyowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, ay wakhtalaftum baina albaqa'i fi mawaqi'ikum au tarkiha wa jam'i alghanaim, kisha mkatofautiana mkiwa juu ya mlima, wale waliowekwa pale mlimani wakateta baina yao, wakatofautiana baina ya kuwa tubaki hapa juu katika sehemu tuliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tushuke tuache sehemu yetu hii twende na sisi tukakusanye ghanima. Wa'asaytum ar-rasula fi amrihi lakum bilbaqa'i fi mawaqi'ikum ala kulli hal, waumini nyinyi mkaasi amri ya mtume wenu alipowaambia mbakie pale juu katika hali yoyote ya kushinda au kushindwa, mubaki hapo juu ya mlima, nyinyi mkaiasi amri hii. Baada ya kufanya hivyo mkaasi, Allah kaeleza jambo ambalo ndiyo mara ya kwanza masahaba wakaja kutambua hilo: minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, ay waqa'a dhalika minkum min ba'di ma arakum Allah subhanahu wa ta'ala ma tuhibbuna min an-nasr ala a'da'ikum. Na hili jambo limetokea baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ashawaonyesha kile mnachokipenda katika nusra juu ya maadui zenu. Minkum man yuridu ghanaima ad-dunya, walikuwepo katika nyinyi ambao kile walichokitaka ni zile ngawira za dunia. Wa humul ladhina taraku mawaqi'ahum, nao ni wale walioacha zile sehemu waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa minkum man yuridu thawab al-akhirah wa humul ladhina baqaw fi mawaqi'ihim muti'ina amra ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na wako katika nyinyi wanaotaka akhira, nao ni wale waliobakia kama 10 tu, wakatii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kubakia katika ile sehemu aliyoamrisha kubakia. Allah subhanahu wa ta'ala asema thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum thumma hawalakum Allahu anhum wa sallatahum alaykum. Jambo likageuka, Allah akawasalitishieni nyinyi maadui zenu, liyaktabirakum, ili apate kuwaonja. Fayadhharu almu'min as-sabiru ala albala mimman zallat qadamuhu, ili adhihiri mu'min ambaye atasubiri katika mtihani anaopata kutokana na yule ambaye atateleza. Wadha'ufat nafsuhu, na nafsi yake ikadhoofika. Kisha Allah mwisho akamwambia wala qad afa ankum. Kwa hiyo ili asije mtu akaja akawatia dosari masahaba kwa hili lililotokea, Allah hapo hapo akasema nini? Wala qad afa ankum. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashawasamehe kwa yale makosa mliyofanya kwa kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin. Hii aya hapa ukiangalia vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha natija mbaya ya kumaasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamma dhaqu aqibata ma'siyatihim lirrasul sallallahu alayhi wasallam, masahaba walipoonja mwisho mbaya wa kukhalifu amri moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanu ba'da dhalika ashadda hadharan wa yaqdatan, baada ya hapo masahaba hawakurudia tena jambo hilo, wakawa wametanabahi na wamepata funzo kubwa sana, hawakujaribu tena kumaasi Mtume sallam katika amri aliyowapa. Kwa ikawa ni funzo kwa wao. Sasa leo tulete hii sura. Sasa leo tunapoishi, hebu tutizame hali ya Waislamu ilivyo na namna walivyo madhaifu na namna wanavyokandamizwa na kila umma. Watu leo hawajali kuzungumza chochote dhidi ya Uislamu. Kwani mtafanya nini nyinyi? Kitu gani kikubwa mtakifanya? Mtatoka barabarani, mfanye maandamano, mpige kelele, mwende mkale mahamri, mkalale. Hakuna kitu mtafanya. Hakuna kitu mtafanya. Sasa hii hali ambayo tunayo sisi yatokamana na nini? Kwa nini tuko hivi leo? Lau kama mtu ataketi makini asome hali ya umma ilivyo, atajua kuwa umma ni mgonjwa, wahitaji matibabu, lakini matibabu yake ni nini? Na ndio pale kila mmoja akaja na fikra yake, mimi naona sababu ni hii, wengine mimi naona sababu ni ile, lakini ukweli wa mambo sababu ni kuasi, ni maasi yaliyoko baina yetu. Sasa jiulize, ni bid'a ngapi zilizozuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala leo? Ikiwa kuna maasi baada ya shirk, baada ya kufr, ni bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ziko ngapi katika mujtamaa wetu? Ni wangapi wanaojinasibisha na Uislamu wako na sisi humu, lakini wakipatwa na shida wenda kuomba maiti na kukimbilia kwenye makaburi kuomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi vipi nusra itakuja katika watu ambao miongoni mwao kuna watu wanaofanya shirk, kuna watu wanaofanya bid'a? Hatujazungumzia maasi katika masala ya ikhtilat iliyoko baina ya baadhi ya watu, mpaka katika sehemu za kusoma dini. Wakati mwingine huweza kuona sehemu Waislamu wasoma dini, lakini waume kwa wake wametangamana mle ndani, mabalaa yanayotokea. Angalia vijana wa Kiislamu leo, ni nani wanaowaiga, nani wanaowaweka mbele kuwa ndio mfano mzuri kikwao? Alafu uangalie wale ambao wameshika ule mstari ni wangapi. Sasa tutaendelea kubakia ni umma dhaifu hivi hivi mpaka tutakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka watu watakaporudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaykum dhullan. Na ndio sisi tuauona ule udhalilifu ambao Allah ameusalitisha juu yetu. La yanzi'uhu ankum, ule udhalilifu Allah hata waondolea. Mtabaki mwapigwa, mwafanya maandamano, ndugu zenu wauawa, damu ya mwagwa, hakuna amani katika nchi za Kiislamu. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Tutabaki hivi hivi katika udhalilifu hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mtakapokubali kuwa sisi kweli tuko katika makosa, turudini katika dini ya Allah kisawasawa. Kwa kila mmoja wetu ana jukumu la kusimamia mwanzo nyumba yake. Ile nyumba ikitengenea Muislamu, ndiyo mtaa utatengenea. Mtaa ukitengenea na wapili ukitengenea, ndiyo mji watengenea na kutengenezeka. Na mji ukitengenezeka na mji wa pili, ndiyo nchi yatengenezeka. Lakini maadamu kuna maasi mengi sana, tumuombe Allah turehemu, lakini tusitarajie makubwa wakati dhambi moja, maasi ya mamoja peke yake yamepelekea kushindwa kwa masahaba katika vita vya Uhud. Maasi ya mamoja tu peke yake. Sisi tuna mangapi bwana? Mtu akiamka asubuhi aamka ataka kwenda kazini, aenda kuangalia kioo mwanzo, afyeke ndevu zake zote, aanza na kumaasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam afu liha, yeye asugua, afagia. Kuna wengine nao wanainadi kweli, ana mashini bwana, huiweka namba 0 kila siku, afyeka afyeka mpaka ngozi imegeuka nyeusi, nguo kama ndevu. Afu huyo huyo ataka nusra, aanza tu na kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi yaanza tu ya Fatah, aanza na maasi. Hapa kuna kazi jamaa, kuna kazi kubwa, kuna kazi kubwa sana. Ni watu wakae chini waisome dini yao, warudi kwa Allah. Ni mafunzo makubwa sana tuyasoma katika vita vya Uhud. Na kama mtu hatosoma katika tarehe akaiangalia akajirekebisha, basi huyo atabakia katika hali ile ile aliyokuwa nayo. Kadhalika katika hikma Allah subhanahu wa ta'ala kupitisha jambo kama hili, anna hikmata Allah wa sunnatahu fi rusulihi wa atba'ihim, ni njia ya hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake na wafuasi wao. Jarat bi an yudalu marratan wa yudala alayhim ukhra. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mitume wake na wafuasi wao wakati mwingine washinda na wakati mwingine washindwa, lakini takunu lahumul aqiba, lakini mwisho mwema utakuwa ni wao. Fa innahum law intasaru daiman, lau kama ingelikuwa mitume wa Allah na wafuasi wao daima washinda, hawashindwi hata siku moja, kila siku wao wako juu. Dakhala ma'ahum almu'minuna wa ghayruhum, wangeingia katika safu yao waumini na wengine, si mafahamu wangelikuwa wao wako na wengine pia wangejifanya ni waumini na hawako na wao. Kwa nini? Kwa sababu tuko na ile timu ya kushinda. Si kila siku mashinda, watu wataingia ambao si katika nyinyi. Walam yatamayaz as-sadiqu min ghairihi, na isingepambanuka na kujulikana nani mkweli na nani muongo. Walau intusira alaihim daiman, na lau kama wangelikuwa kila siku wao washindwa tu, lam yahsul almaqsud min albi'thati warisala, yangelikuwa yale malengo ya kutumilizwa mtume hayajapatikana. Kwa hivyo ikawa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala awe atajalia mambo yote mawili, kushinda na kushindwa. In yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas. Kwa ikiwa mmepatwa na majeraha na dhiki iliyowapata katika hii vita, na wenzenu pia hao jamaa huko pia limewapata hilo katika vita vya Badr, nyinyi pia mmewapata wao, tena nyinyi mmewapata mara mbili, mmeua 70 mkateka 70, mkashinda katika vile vita. Kisha Allah akawaambia watilka alayamu nudawiluha baina an-nas yawmun laka wa yawmun alayk.
Sio kila siku itakuwa ni yako, kuna nyingine itakuwa dhidi yako. Fanya subra. Hivi ndivyo Allah alivyopitisha. Kwa lau kama ingelikuwa nusra ni kila siku, basi hapa katika vita vya Uhud wangejulikana vipi wanafiki hapa? Wakajulikana wale waliojitoa, wale ni wanafiki, wasingejulikana. Ingelikuwa daima watu wako pamoja na watu ambao si katika wao katika safu moja. Ndio ukaona mara nyingi watu wa haki wapata mitihani, ile mitihani wanayoipata ili kubakie wale wa kweli tu, na waongo wallahi katika safu ya haki wabakie. Allah subhanahu wa ta'ala atawadondoa, na yeyote anayefanya mchezo amebakia katika safu ya watu wa haki akafanya mchezo, Allah subhanahu wa ta'ala atamdhihirisha tu, iko siku atamdhihirisha. Miongoni mwa faida hikma zinazopatikana, anna hadha min a'lami rusul, katika alama ya mitume ni hili lililotokea katika vita vya Uhud. Kama qala Hiraql li Abi Sufyan, nyote mafahamu Hiraql adhimu Rum, ambaye ndiye alikuwa mkubwa wa Roma kule, alipoletewa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumlingania katika Uislamu, aslim taslam, akamuita katika Uislamu. Alitafuta katika wale waliokuwa pale Sham wanaomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatoa ombi kuwa anayekuja hapa awe ni yule ambaye ana ukaraba, bimaana wana uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaletwa Abu Sufyan, sababu Sufyan wakutania katika babu zake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni familia moja. Kaitwa Abu Sufyan mbele ya Herakl, akamwambia nitakuuliza maswali, na wenzake wakasimamishwa mstari nyuma mbele ya mfalme, nitakuuliza maswali unijibu. Kisha akamwambia wale walioko nyuma yake, akisema uongo nijulisheni. Abu Sufyan alikuwa yuwajua radhiyallahu anhu, alikuwa yuwajua kuwa lau kama nitasema uongo hawa si wenzangu, walikuwa bado wako kwenye shirki, hawezi kusema ni muongo, hawezi kusema ni muongo, watamuunga mkono kwa sababu wote ni maadui wa nani? Wa Mtume Muhammad sallam, hata yeye kabla ya kusilimu. Lakini akasema naogopa tukiondoka wenzangu watakwenda kuniita muongo kule. Do, si Muislamu bado, aogopa kuitwa muongo. Tuna Waislamu waongo kweli kweli, na mtu hajali, kadhab. Yani aweza kusema uongo hapa, kusema uongo mpaka watu mtaani wajua fulani yule ni jaba tu, waziita wenyewe jaba stories ni pale, kadhabun ashir, ye daima ni muongo tu. Akikuahidi wewe jua ushasema uongo tu. Washindwa na Abu Sufyan wakati alipokuwa kabla hajasilimu, salala, wewe muongo bwana, kwenye mabiashara yako muongo, huna amana, wasema urongo bwana. Naja nilikuwa niko sijui, kumbe ajui yule anampigia simu amuona, uko wapi bwana? Lo, niko Nairobi, kumbe uko Mombasa. Wallahi watu wengine wafanye hivyo. Basi na yule kwa kuona hayo yule mwenzake akamwambia, ah bwana urudi salama. Kumbe yuamuona yule, amuona. Maki akimwambia angalia nyuma yako, atatamani ardhi pasuke. Jamani, watu walikuwa wakiogopa kusema uongo wakati wa jahilia. Wewe wasema uongo wakati wa Uislamu bwana. Abu Sufyan amesimamishwa pale mbele. Katika maswali aliyoulizwa, sikiliza makini, hal qataltumuhu, je, mshapigana vita na huyo anayesema kuwa ni mtume? Qala na'am. Abu Sufyan akasema ndiyo. Na hii ilikuwa ni baada ya vita vya Uhud, bali baada ya sulhul Hudaybiyah. Amwambia ndiyo, tushapigana naye. Qala kaifa alharbu bainakum wa bainahu. Hiraql ni katika ahlul kitab wakati huo. Amuuliza vile vita baina yenu na yeye vimekwenda vipi? Qala sijalun, vita vyetu ni draw, yani sisi twamshinda na yeye atushinda. Yudalu alaina almarra wa nudalu alayhi alukhra, wakati mwingine atushinda sisi na wakati mwingine sisi twamshinda. Qala kadhalika ar-rusulu tubtala, Herakl amwambia hivyo ndivyo walivyo mitume. Mitume huonjwa na upewa mtihani, thumma takunu lahumul aqiba. Lakini jua kitu kimoja, mwisho mwema ni wao, mwisho wao ndio watakuwa washindi. Kwa hivyo Herakl katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizozitaja, moja ni hii. Kwa kule kushindwa katika vita vya Uhud ni alama kuwa huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wa minha, na katika faida zinazopatikana katika vita vya Uhud, an yatamayyaza almu'minu as-sadiqu min almunafiq alkadhib, ili papate kupambanulika, wajulikane waumini wa kweli na wanafiki waongo. Kwa hivyo hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mtihani huu. Huu mtihani aliyoweka ni ibtila, mayazat baina almu'min walmunafiq, ukapambanua baina ya mu'min na munafiq. Akajulikana kichwa cha wanafiki, kumbe nani anayewaongoza wanafiki ni mtu fulani. Kwa hivyo baada ya vita vya Uhud ikawa vigawanyo vya watu vingapi? Vitatu. Baada ya kuwa ilikuwa vigawanyo viwili, mu'min wa kafir, sasa wakawa watatu. Wakawa kuna kufar ambao wajulikana wazi, kufar Quraish na wengineo. Kuna mu'minun, waumini ambao ni masahaba wa Mtume sallam, na kuna munafiqun, wanafiq ambao wadhihirisha Uislamu lakini ndani yao wameficha kufru. Na hili likajulikana katika vita vya Uhud. Kumbe tuna maadui ambao tuishi nao daima, tuko nao katika safu yetu, lakini tushawajua fulani yule ni munafiq, fulani ni munafiq, wakawa wajulikana, pamoja na kuwa hawakuwajua wote, sababu kile kitu kilichoko cha nifaki kiko ndani ya moyo mpaka Allah awajulishe. Na katika njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huwajulisha waja wake kuwa hawa hawako na nyinyi ni mtihani. Kaleta mtihani kisha mkamjua. Tena usishangae, waweza kumwona yule anayepiga takbira yule ndo hayuko na nyinyi, mjaelewa. Za kumwona yule pale mnapozungumza tu takbir, kumbe ndo huyo, si mfahamu huyo huyo ambaye ajifanya na hamasa, kumbe ndo hayuko na nyinyi, lakini mmuona ni yuko active yani. Lakini kukaja mtihani tu, ile mtihani pa ukabwagwa, jamaa bwana, tusisumbuane bwana, wajua bwana, ukajulikana kumbe huyu ni muongo, hayuko na sisi. Kwa hii mitihani huja katika kupambanua wa kweli na waongo. Kadhalika katika faida zinazopatikana katika vita vya Uhud ni nyingi, nataja baadhi yake. أن الله سبحانه وتعالى هيأ لعباده المؤمنين منازل في دار كرامته أي الجنة لم تبلغها أعمالهم. Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea waja wake waumini daraja kubwa sana katika pepo yake, lakini matendo yao, amali zao bado hazijafikia kupewa daraja hizo. Kwa hiyo hawajafikia katika matendo yao kupewa daraja za juu katika pepo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aleta mtihani, fayuqayyidu lahum alasbab allati tusiluhum ilayha, kisha Allah aweka sababu zinazowafikisha wale waja katika daraja za juu za peponi, kama vile alivyowafikisha kufanya matendo mema, awaletea mitihani. Ile mitihani wanaopewa wakasubiri, daraja zao akazinyanyua ili awape daraja za juu za peponi. Sasa zitapatikana vipi ikiwa kuna mtihani? Kwa hivyo kaletwa mtihani ile. Kadhalika katika fawaid, anna shahadata indahu min a'la maratibi awliyaihi, kufa shahidi ni katika daraja ya juu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waja wake vipenzi vyake. Lakini niwaulize, utaipata vipi daraja ya kuwa shahidi kama ukuuawa katika vita? Sasa ile daraja walikuwa hawawezi kuipata mpaka wauawe katika vile vita. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake akajalia Wale waliouawa wakapata daraja za juu sana, wakawa ni shuhada. Na hili lisingepatikana kama kusingelipatikana kuuawa. Yani wangelikuwa wamesalimika pale, basi hawajaipata hiyo daraja, lakini wakauawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, damu zao zikamwagwa, wakaonyesha mahaba makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wala sabila ila naili hadhihi ad-daraja illa bitaqdiri al-asbab al-mufdiyati ilayha min taslit al-adu. Na haiwezekani watu kufikia daraja hii ya shahada mpaka yale makadirio anayoyakadiria Allah katika zile asbab zinazowapelekea wao kupata daraja hii. Kwa hivyo yakatokea yaliyotokea, wayattakhidha minkum shuhada. Ndio leo sisi twajivunia baada ya kuwa pamoja na kuwa kumetokea jambo kama hili, lakini wamekufa masahaba wa Mtume sallam kwa ajili ya kuitetea hii dini, na wana daraja za juu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile shahada walioipata. Leo Hamza aitwa nani? Sayyidu shuhada. Kama kuwa wangepata daraja, singepata. Mama kan katika hii dunia utakwenda tu, utakufa kwa njia yote moja au nyingine, lakini ikiwa kuna njia bora kabisa basi ni kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo masahaba wale waliouawa, na ukiangalia wengi wao walikuwa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape nini? Awape shahada. Wallah akawapa ile shahada. Sasa shahada watapewa vipi bila kuuawa? Ndio akawasaditishia wale maadui ili wapate daraja hizo. Kadhalika kumalizia vita vya Uhud, wanawavyuoni wataja faida daqiqa jiddan, anna waq'ata Uhud kanat muqaddimatan baina yaday mauti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Vita vya Uhud na yale yaliyotokea ilikuwa ni utangulizi kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yuwaandaa, je, ikitokea kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam mutabakia na kusimama imara katika dini yenu? Ndio aya ile aliyoteremsha, wama Muhammadun illa rasulun. Hii aya imeshuka katika kuzungumzia vita vya Uhud. Qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Sababu kulitangazwa kuwa Mtume sallam ameuawa, mfahamu vizuri katika vita vya Uhud na namna walivyokuwa masahaba. Kwa zile habari za kufa kwa Mtume sallam walikuwa na yakini nazo kuwa Mtume sallam ameuawa, lakini wakaendelea kubakia imara katika vile vita, kuwa tufe kwa lile alilokufia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ilikuwa ni utangulizi kuwa je, likitokea hili mtakuwaje nyinyi? Ona, mmepewa mfano tu, likitokea itakuwaje? Fathabbatahum, Allah akawajalia kuwa imara katika vita vya Uhud. Wawabbahum ala inqilabihim ala a'qabihim in mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawalaumu masahaba, msije mkarudi nyuma ikiwa atauawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akateremsha hii aya, afa immata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Na hii ni kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo aya aliyoisoma Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardha, ikawa sababu ya kubakia imara masahaba baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Akaisoma hii aya. Masahaba waliposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala haya wakabakia imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kifo cha Mtume sallam kizito, hakuna msiba mfano wake. Kwa akawa awaelekeza kuwa msije mkarudi nyuma anapofariki mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, bali alwajibu lahu alaihim an yathbutu ala dinihi wa tauhidihi, bali ulikuwa ni wajibu juu ya masahaba wa mtume wao sallallahu alaihi wasallam Kuwa wabakie imara katika ile dini aliyofundisha na tauhid aliyofundisha. Wayamutu alayhi au yuktalu, na wao wafe katika yale waliokuwa nao Mtume sallam, au wauawe katika yale. Fa innahum inma ya'buduna rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sababu wao walikuwa wakimwabudu Mola mlezi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa hayyun la yamut, na Allah yuko hai hafi. Kwa hivyo lau kama atafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yanbaghi lahum an yasrifahum dhalika an dinihi wama jaa bihi, haipasi kwa wao kuacha dini ya Allah kwa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawacha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Na wala hakuletwa Mtume Muhammad sallam aje akae milele na sisi, ameletwa afikishe ujumbe wake, baada ya kufikisha akaondoka, ili na sisi pia tufe kama alivyokufa nao Mtume Muhammad sallam na hii dini na Uislamu. Sababu mauti ni lazima. Awe Mtume sallam atakuwa hai mpaka leo, atafariki, kila mmoja atakwenda. Kwa la muhimu ni wewe ubaki katika dini ya Allah mpaka utakapoondoka. Kwa vita vya Uhud ilikuwa ni utangulizi wa kuwa je, likitokea hili mtakuwa hivi? Na Allah akawaambia maneno haya, ikawa ni utangulizi wa kuwabakisha imara masahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli mafunzo ni mengi sana ndani ya hivi vita, lakini kama tulivyotaja haya mengi tuliyotaja, lile la kwanza lina uzito sana. Sababu ya mambo yetu kufeli ni kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wawe wa kweli katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakirudi kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atawanusuru, atawanusuru. Lakini tukibakia katika maasi, yani leo ukaangalia maasi, subhanallah, mimi sizungumzie wanaoyafanya makafiri, hayo wanaoyafanya baadhi ya ndugu zetu, wewe utashangaa. Wewe angalia jambo la kufanya istihza na dini. Wangapi wafanya istihza na dini ya Allah? Na ndugu zetu tu hapa, ukiona akimuona mtu ameshika dini amesimama kisawasawa, amfanyia dhihaka na istihza, mpaka wengine labda alikuwa naye kisha akatubia yule mtu, so, jamaa mpatwa na maradhi ya wasiwasi bwana, mbona siku hizi kila saa swali swali tu, aswali swali tu, kisha wacheka. Istihza. Akimuona mtu ameshika sunna salafi, tamsikia fanya salafi huyo, salafi huyo. Hii mijiduduvule hii ya namna hii ndo sababu ya kufeli mambo ya Uislamu. Lakini ajiona ajua, kumbe ndiyo sus, ndiyo kansa katika huu umma. Hawa ambao warejeshwa katika kuwafuata salafu salih wafanye istihza, mtabakia wadhalilifu mpaka mtakaporudi. Hatta tarji'u ila dinikum. Alafu nitaka kuwadokeza jambo, hatta tarji'u ila dinikum, jiulize ile dini inayokusudiwa hapo mrejee ni ipi? Ndio dini ya kupiga vitwari na keti mabarabarani wacheza mpaka kilala chini, wengine wacheza viuno. Ndio dini hiyo tuliambiwa turudi. Yani mambo rudi kwenye dini, rudi kwenye vitwari na dhikiri za kukohoa na bid'a mbalimbali zinazofanya. Ndio dini tuliambiwa turudi ndani yake. Nyinyi mwafanya mchezo nyinyi, pigwa kila mahali, kulia kushoto, mbele nyuma, mtatandikwa mpaka mtakaporudi katika dini ya Allah aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo Allah ameitaja katika kitabu chake aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hii dini iliyokamilika aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii aya akiwa nayo ndiyo mkirudi mtafaulu katika mambo yenu. Simurudi katika dini ya kuabudu makaburi. Kipatwa na shida mwakimbia Makina Road pale, tachapwa nyinyi mpaka mkome na bado mpaka mtakapoelewa. Na kama mtakuelewa mtaenda hivyo hivyo, itakuwa mambo yenu ya feli yote, na kila mtu atazungumza kuhusu Islam bila kujali, kwa sababu ni watu hawajielewi, hawaielewi dini yao.
Mambo yao shaghala baghala. Mtu aweza kumuuliza wewe kuhusu tauhid, hajui lolote, asli ya dini yake hana lolote anajua. Kisha yule anayemsomesha dini yake, anayemsomesha tauhid, Wahabi, wewe vipi wewe? Wewe uko wapi wewe? Wewe bado mpaka leo bwana uko pale pale. Wale tuliowataja jana bwana, zuka za dhamma kaf shadda zuk kaf fatha ka zuka, wabakia zuka mpaka lini? Wewe umo tu, watu wenda mbele, wewe umo tu. Kebu amka ndugu yangu, usiwe wewe ndio sababu ya kufeli umma. Kila mmoja angalie nyumba yake, atengeze kwake, ahakikishe familia yake imesimama kisawasawa. Leo waweza kushangaa bwana, waweza kumwona mtu masha Allah amesimama vizuri, yeye yuko sawasawa katika swala zake, yani wamheshimu, lakini ukija nyumbani utashika kichwa. Waweza kwenda kumtembelea ndugu yako mgonjwa, wasikia mziki wapigwa humo ndani, bubu bubu, kunani bwana, huyu si mwenzetu tuko naye msikia, ndio huyo huyo. Ashindwa kuzuia miziki na ndani ya nyumba yake. Sasa tuwalalamikia nini sisi? Kila mmoja atengeneze nyumba yake, mitaa yetu itengenezeke hivyo hivyo mpaka kubadilike. Mpaka lini wewe hukupewa hilo katika mikono yako? Hilo mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja jitengeneze. Nitasimamia hapa inshallah. Na hapa ndio tumemaliza kuzungumzia vita vya Uhud kabisa. Leo ndio darasa ya mwisho kuzungumzia vita vya Uhud. Tukija tuzungumzie matukio mengine katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.